Naitwa Masa Meso, ni mwenyeji wa Chamwino Ikulu kijiji cha Msanga. Namshukuru Rais kwa kutupa msamaha. Namshukuru sana kwa sababu mimi nipo gerezani, ni mfungwa wa kifungo cha mwaka mmoja. Nilikuwa natumikia nikiwa na mtoto. Lakini nashukuru kuanzia sasa niko uhuru. Kwa kweli abarikiwe huko aliko, na tutakuwa yani tunamuombea Mungu ili amweke, ili aendelee kutusaidia na akumbuke na wengine ambao wapo gerezani. Tunaishi vizuri na mameja wetu, tuna uhakika wa kula. Lakini tatizo kule ndani msongamano, tunakuwa wanawake wengi, unaona maisha yanakuwa magumu. Tunamshukuru sana alivyotukumbuka na azidi kuwakumbuka wengine ambao mama wako kule ndani na wenyewe pia wameishi maisha miaka mingi, azidi kuwakumbuka. Na pia na mahabusu pia wameteseka kwa muda mrefu, tunaomba baba azidi kuwakumbuka. Sina mengi, nilikuwa pamoja na wenzangu, tumeachiwa tukiwa wafungwa 7 kwa upande wa wanawake. Sina mengi ya kusema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ili azidi kumweka.
Abdalla Ramadhani ni mfungwa ambao nilikuwa natumikia adhabu ya miaka 30 ndani ya gereza. Nilifungwa tangu mwaka 2000 tarehe 24 mwezi wa 10. Na hivi sasa leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupitia rais kwa kunipa msamaha huu pamoja na wenzangu ambao tumeshiriki wote kwenye msamaha huu. Kwanza kabisa nimshukuru rais na nimpongeze kwa kazi anaifanya na shughuli zote ambazo tunasikia kwenye television tunavyoona anavyofanya, tumpe pongezi sana. Pia nisiwe mchoyo kwa sababu magereza ni walezi wazuri na ninaamini kwa muda niliokaa wamenilea vizuri, nimejirekebisha na wapa pongezi kubwa sana waheshimiwa wa magereza Isanga. Nimekaa hapa Isanga zaidi ya miaka 19 sasa, na nikabakisha mwaka mmoja kwa ajili ya kumaliza. Nilifungiwa mkoa wa Singida. Na hivi niwaambie na wenzangu vile vile, huko tunakoenda ulayani, tunaomba tuende tuwe walimu wazuri kwa ajili ya kuwafundisha wenzetu waelewe kwamba uhalifu ni kitu kibaya, na sisi tunatakiwa tuwe walimu wa kuwafundisha watu wasifanye mambo ya makosa, kadhalika ubakaji, uharibifu wa mali na kuwatukana watu ambao ni viongozi wakuu. Kwa hiyo hivyo vitu vyote tukiheshimu, tutaishi vizuri na watu. Na pia nimshukuru mkuu wa mkoa. Ni lazima nimshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu yeye ndiyo aliyokuja kutupongeza pia, na sisi pia lazima tumpongeze kwa kazi unayofanya kwa kuijenga Dodoma, na tunaiona Dodoma inapopata maendeleo mazuri. Na hivyo nirudi upande wa wafungwa walioko waliobaki ndani. Mimi natoa wito tu, mkuu Mheshimiwa Rais asichoke kutupa msamaha, kwa sababu wengi walioko ndani pia wengine wamefungwa maisha, wamezeka, wamekuwa wazee sana, hawawezi kufanya kitu chochote na hawawezi kulisaidia taifa kitu chochote. Kwa hiyo ni vizuri akiwatoa nje wakamalizie angalau familia yao ziweze kuwahifadhi. Na hili pia niweze kuongezea kula mwisho, wenzangu tuliosamehewa kule tunakoenda, vitu vibaya ambao vya kuzingatia tuepukane navyo, madawa ya kulevya, unywaji wa pombe kupita kiasi, pia na kuwa na makundi na watu si mazuri. Kwa hiyo mimi nawashauri hizo vitu vyote tuepukane navyo ili tuweze kuishi na jamii vizuri na tuwe walimu wazuri kule mbele tunakoenda. Nashukuru sana mkuu wa mkoa.
Na nikirudia tena itasaidia kwamba gereza Isanga jumla ya wafungwa 114, gereza Kongwa jumla ya wafungwa 92, Msalato wako 55, Kondoa 44, Mpwapwa 36, King'ang'a wafungwa 44. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wafungwa hawa wanaoachia leo hao walikuwa wakishiriki katika kazi mbalimbali. Imani yetu kwao na hata wao wenyewe watakuwa mashahidi, wameshiriki katika kazi nyingi mbalimbali ambazo nyingi ya hizo kazi zilikuwa zimelenga kwa ajili ya kuwapatia ujuzi ili watakapotoka wakimaliza vifungo vyao basi waende kuzifanya hizo kazi zao. Walio wengi hapa walishiriki kwenye ujenzi wa mji wa serikali kule Mtumba. Wengine wamekuwa wakishiriki kwenye ujenzi wa nyumba zetu hapa kambini. Tumekuwa tukifyatua matofali, tukichoma, tunajenga. Kwa ni imani yetu kwamba hata basi watakapotoka kuta nyumba zao zimetetereka, basi wataanza tu bila wasiwasi. Na wengine wamekuwa wakishiriki kwenye kilimo. Basi na wenzetu hawa kina mama nao kule wamekuwa wakifanya kazi za mikono, wanatengeneza vyungu, wanafuma mashuka. Kwa hiyo Imani yetu sisi kama wana magereza kwamba watu hawa wakitoka, ni imani yetu watakuwa raia wema na wataenda kujishughulisha na kazi mbalimbali.
Nataka nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma kutoa pongezi nyingi na shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuadhimisha kwa kiwango cha juu sana sherehe za uhuru na Jamhuri ambazo zilifanyika jana katika mkoa wa Mwanza, kanda ya Ziwa. Tumpongeze kwa kumpigia makofi sana Mheshimiwa Rais. Lakini natoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dodoma kwa upendo wake aliouonyesha kwa Watanzania, kwamba yeye kama alivyosema hajali itikadi, hajali chama, hajali dini, anawapenda Watanzania wote kwa sababu anaamini Tanzania yenye uchumi wa kati, yenye uchumi wa viwanda itajengwa na Watanzania wote. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa upendo wake. Nataka nitumie fursa hii, nimekuja hapa ni kwa sababu ya kazi hiyo ambayo ameionyesha Mheshimiwa Rais, ambapo jana tumeshuhudia wote akitoa msamaha wa zaidi ya wafungwa 5,000 katika nchi, na mkoa wangu wa Dodoma wamefaidika watu wapatao 385. Na hapa tulipo Isanga, ambapo tunafanya kwa niaba ya maeneo mengine, ni wafungwa 114 wamefaidika na msamaha huo ambao unahusisha watu waliokuwa na vifungo vilivyobaki kati ya 0 mpaka miezi 6 na miezi 7 mpaka 12 bila kuzingatia makosa yao. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hiyo nzuri. Na kwa maana hiyo nimekuja ili kushuhudia, nimekabidhiwa na nimeiona orodha ya wafungwa 385 katika mkoa wangu wa Dodoma na wafungwa 114 hapa tulipo Isanga. Vitabu hivi hapa viwili, majina na kila mmoja aliyopo. Kwa mfano, Wilson Maswaga yupo? Hayupo. Joseph Mbata? Haya. Peter Ezekiel yupo? Sema nipo bwana. Wewe na sauti ya furaha. Peter Manyika? Hamisi Juma? Nadhani mnaona ushahidi, hao wapo wote. Kwa hiyo nitaka niwapongeze sasa hawa ambao wameingia kwenye orodha ile ya 5,000 na ushehe, hawa walioingia kwenye orodha ya 385 katika mkoa wa Dodoma. Niwapongeze sana kwa uvumilivu wenu na ushiriki wenu katika chuo hiki cha mafunzo ambacho mmefikia hata Mheshimiwa Rais akaona mnatakiwa mwende mkashughulike na ujenzi wa taifa mkiwa kule uraiani. Hongereni sana. Usia wangu kwenu, ninaamini kama alivyosema RPO, hapa mlikuwa mnajifunza. Hiki ni chuo cha mafunzo, yako mengi mliojifunza ambayo ni ya manufaa sana ukienda kuyatumia uraiani. Ondokeni, nendeni uraiani, mkaungane na Watanzania wengine kuijenga Tanzania yenye uchumi wa viwanda, yenye uchumi wa kati. Nendeni mkamuunge Mheshimiwa Rais ambaye ni mzalendo namba moja kupigana, kupambana na vitendo vya rushwa, vitendo vya uharibifu mbalimbali wa mali za serikali na rasilimali za nchi, vitendo vya ulinzi wa mazingira yetu na kadhalika. Ninaamini kabisa Mtakwenda huko, mtakuwa raia wa mfano, kwa sababu hapa mmepata mafunzo ya uhakika ambayo yamewaambia kama mnaweza mkafanya kazi kule.